Lakini kama kawaida yuko kijana mmoja ambaye kila mara tunamfanyia radis mara nyingi, akiitwa Mubarak Aweso. Yeye alizungumza jambo hili kana kwamba wa mwanzo aliyelianzisha ni Ibn Taymiyyah, sio kana kwamba yeye anavyodai kwamba mtu wa kwanza kulizungumza hili ni Ibn Taymiyyah. Haya masala ya makaburi haya alianzisha kuzungumza mambo haya, kusema hii shirki, hii kadha, ni Ibn Taymiyyah. Alafu akafuatiwa na mwanafunzi wake Ibn al-Qayyim. Nimemnukuu mahali nimeandika, asema akafuatiwa na Ibn al-Qayyim, kisha Muhammad bin Abdul Wahhabi akafanya taklidi kwa hao, akaiga tu, akafuata fuata kitu kama taklidi, kwa maana anazungumza kitu bila hoja wala dalili. Katika aliyoyasema anasema alipokuwa akizungumzia hukumu ya kuswali kwenye misikiti yenye makaburi, afu misikiti yenye makaburi, afu hukumu ya kuswali sehemu yenye kaburi, hukumu ya kujenga msikiti katika makaburi. Amezungumzia mambo haya. Sasa katika kuzungumzia anasema, na asili ya fikra hii na asili ya fikra kama hii yatoka wapi? Anasema kabla ya kuingia katika maudhui tujue mushkili wenyewe asili yake ni nini. Nataka kujua asili mushkili huu umetokea wapi. Ngoja nianze mwanzo kidogo. Anasema tunasikitika sana tunapokuta baadhi ya ndugu zetu kutoa ndugu zao katika dini, kuwaita makafiri, kuwaita mushirikina, kwa sababu ya baadhi ya mambo ambayo kwamba yana shubha. Sisemi shubha kwa wote, bali shubha kwa wao. Leo jambo liwe na shubha kwako, alafu wawe Waislamu watakuwa makafiri, Waislamu watakuwa mushirikina, Waislamu watakuwa ni kuburiyun, kwa sababu katika akili yako kuna shubha kuwa lile jambo analolifanya ni makosa, ni shirki na ni la kiukafiri. Jambo la kusikitisha leo muadhamu ya Waislamu, sisemi mmoja wala wawili wala 10 wala 20 wala 100 wala 200, bali muadhamu, asilimia kubwa ya Waislamu leo watiwa katika ushirikina, waambiwa wana itikadi mbovu. Na haikuwa hukumu hii ni haswa kwa watu wa kawaida, bali imefika hukumu hii hadi kwa ulama wakubwa wakubwa, kukosewa adabu, kukosewa heshima na kuwekwa katika maslaki kama hii mbaya, ya kwamba ya kuonekana kuwa na akida mbovu. Ndugu Waislamu, ni jambo la kusikitisha sana. Hapa nazungumza na awatif za watu, nataka kuzungumza na hisia za watu tu, lakini hakuna dalili hata moja hapa ya kisawasawa. Kisha akaendelea anasema, na asili ya fikra hii ya kama hii, ya asili ya fikra kama hii yatoka wapi? Anasema kabla hatujaingia katika maudhui tujue mushkeli wenyewe asili yake ni nini. Asema asili ya mushkili kama huu umeanza katika karne ya 7 wa kusema kuabudu makaburi, yani masala kuabudu makaburi, kujenga misikiti katika makaburi haifai, wa kusema kuswali katika sehemu ya makaburi haifai. Mushkili huu umeanza kwa Imamu Ibn Taymiyyah rahimahullah. Suala, kama umesoma maelezo haya mafupi tu hizi hadithi tulizosoma, alafu msikilize, anasema asili jambo hili kusema kuabudu makaburi, kujenga misikiti katika makaburi haifai. Mushkili wa kusema kuswali katika sehemu ya makaburi haifai. Mushkili huu umeanza kwa Imamu Ibn Taymiyyah rahimahullah. Sasa mtu kama huyu anayesema hivi ajua hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam? Hadithi ya ambayo katika sahihaini, hadithi ya Aisha radhiallahu anha, Ummu Salama alipokuwa akielezea habari za kanisa aliliona katika nchi ya Habasha, haijui hadithi hii. Hadithi iliyopokewa na Muslim kutoka kwa sahaba Jundub radhiyallahu ta'ala anhu, as-sahabi Jundub bin Abdullah al-Bajali radhiyallahu anhu, haijui hadithi hii kwamba kuna watu walikuwa wakifanya hivyo kabla ya umma huu wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna watu walikuwa wakifanya hivyo na wakiabudu na wakiyafanya makaburi kuwa ni misikiti, na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ala fatanabahini fala tattakhidhu alqubura masajid Fa inni anhaakum an dhalik. Sasa Ibn Taymiyyah vipi? Kadhalika akasema ukaja baada yake kwa Ibn Qayyim mwanafunzi wake, baada ya kupita kuruni nyingi akaja Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab katika karne ya 12, akawa ataleta fikra zile zile za Ibn Taymiyyah kwa kufanya taklidi kwake kuonesha kuwa makaburi hayafai kujengewa. Alisema hayafai kujengewa ni Ibn Taymiyyah, Ibn Qayyim, Muhammad Abdul Wahhab. Akaendelea sema haifai kuswali sehemu kuna makaburi, msikiti ukiwa na makaburi ndani yake ukiswali swala haifai. Kisha akasema tayib, kwa nini wawe watasema hivi leo? Tukirudi katika vitabu vya Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab tunapata anafanya mukabala baina ya akida za Waislamu na akida za mushrikini. Mathalan katika kitabu chake Al-Qawaid al-Arba'a asema al-kuffaru alladhina qatalahum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam muqirruna bi anna Allah ta'ala huwa al-khaliq ar-raziq al-mudabbir wa anna dhalika lam yudkhilhum fi al-islam. Amesema Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab, wale makafiri ambao kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwapiga vita wanakubali, wanakiri, yote ni maneno yake, wanakiri kwa Mwenyezi Mungu ndiye muumba na ndiye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye yeye mwenye kuruzuku na ndiye mwenye kupanga mambo, lakini pamoja na kukiri kwa kote kwa mambo hayo hakuja wafikisha makufari kuingia katika dini ya Uislamu. Alafu akasema katika kitabu chake hicho hicho Al-Qawaid al-Arba'a ukurasa wa 47, inna mushriki zamanina, hakika washirikina wa zama zetu za sasa, aghladu shirkan, wana shirki kubwa zaidi, nzito zaidi, min almushrikina alawwalin, kuliko washirikina wa kwanza. Sasa anasema hivi, hapa ndipo nilikuwa nataka tufike. Mbarak Aweso anasema akikusudia wale wenye kuzuru makaburi, kwamba Sheikh Muhammad Abdul Wahhab aliposema maneno haya katika Al-Qawaid al-Arba'a kwamba wale washirikina wa zamani au washirikina wa sasa shiriki yao ni kubwa zaidi kuliko wa sasa. Sasa anasema washirikina hao waliokusudiwa hapa, wale washirikina wa zama za sasa shiriki yao ni kubwa zaidi kuliko wale wa zamani. Sasa asema washirikina hao wa sasa ni hao wenye kuzuru makaburi. Lakini sasa amekaa anawaambia watu wake pale waliomzunguka, hatujui kwamba wote ni masufi, makhurafi au na wengine ahli sunna, hatujui, hatuelewi. Lakini awaambia na wengine wanamsikiliza huko katika YouTube wakimpongeza kwamba sawa sawa elimu kweli kweli. Wakati hauzua uongo hapa, Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab hakuwakusudia watu wenye kuzuru makaburi, kwa sababu yeye aona kwamba kuzuru makaburi pia ni ibada, ni sunna, ni mafundisho yaliyofundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ndio msimamo wa ahlus sunna kwa mujibu wa hadithi. Nilikuwa nimewakatazeni an ziyaratul quburi fazuruha fa innaha tudhakkirukum fa innaha tudhakkiru al-akhirah, yazuruni hayo makaburi. Sasa ukisema kwamba waliokusudiwa hapa ni wenye kuzuru makaburi, kitabu gani hicho? Sisi tumfanyia tahaddi, kama ujumbe utamfikia atutajie kwamba Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab aliwakusudia hapo ni wale wenye kuzuru makaburi, atutajie kwamba ndio watu hao. Wa hadha kadhib, wa hadha kadhib, na huu ni uongo, na wala sio uongo wake wa kwanza kuwazulia Ahlus Sunnah wal Jamaa na maulama wao. Yeye na watu wao ndio kazi zao za kusema urongo. Kuna mengi ambayo ameyasema yanahitaji jawabu na yanahitaji darasa maalum za kumjibu, lakini ana uongo mwingi dhidi ya Ahli Sunnah wal Jamaa. Kwa hiyo nataka tufahamu tu kwamba masala ya kukatazwa haya hakuanza Ibn Taymiyyah. Tuna mtiririko wa akwali, mamia na maelfu ya akwali za wanawachuoni waliokuwa wakisisitiza na kukataza jambo hili na kuliona kwamba ni jambo lisilofaa, masala ya kujengea makaburi kwa mujibu wa hadithi. Ukisoma vitabu vyote vya sharhi za hadithi utakuta masala haya: imekatazwa kujengea, imekatazwa kuandika, imekatazwa kuyakalia makaburi, imekatazwa kuyafanyia ihana makaburi, imekatazwa kuyaweka katika misikiti, imekatazwa misikiti kuiweka hapo, imekatazwa watu wasiswali kuelekea, na mambo kama haya yote yamekuja ahadith na kuna aqwali za ahlul ilmi juu yake, ima ni mufassirun au ni as-surah katika vitabu vya hadithi utayaona haya. Nasallallahu alafia wassalam. Subhanakallahumma bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.